Kwenye Mambo Mseto.
Thank you so much once again.
I say.
Ama tuseme Happy New Year.
Kitambo kama juzi.
Yani kama juzi tu. Actually, the last time you were here is a year ago, right?
Yeah, February. Now it's one year already.
One year.
Tunashukuru Mungu wote tuko salama. Hicho ndo muhimu.
Amen.
Kweli. Kipi kikubwa ambacho kimefanyika hapa kati ambacho kwako kimekuwa impactful?
Ah, many things I say it was a good year 2021. Kwa mwaka mzuri sana kwangu. Ni mwaka ambao kibiashara ya brand ya African Boy imefanya vizuri. Ni mwaka ambao kimziki tumefanya pia vizuri.
Aha.
Ni mwaka ambao vitu vingi sana vilifunguka mimi vyangu mwenyewe binafsi, kuna mambo mengine, so it was a good year kwa kweli.
Aha.
Yeah.
Na kuna vile ambavyo labda unaweza sema kwamba yani havikuwa poa kwako. The downs za 2021 ama the past year ni kama gani? Notable, yani zile notable. Kuna zile ambazo wanasema ai 2021 sitaisahau kwa hili baya.
Kiukweli vipo vingine vipo lakini sio kama vizuri, vya kawaida tu. Kwa sababu huo mwaka pia ndio ilikuwa hata hii mambo yetu ya kwa ili janga la COVID ndio ilikuwa kidogo tunaanza kidogo kupata pata uhuru ya baadhi ya vitu tofauti na ilivyokuwa 2020. So hicho ndio kitu tunasema kibaya kilifanya mambo mengi yasiende sawa. Vitu vingine ni vitu vya kawaida kawaida tu.
Aha.
Yeah.
Wengi wanakufahamu African Boy kama jamaa moja ambaye ndo look master, ama unasemaje Kadot?
Wacha tu.
Yaani katika muonekano, yes.
Angalia pale kwenye bling. Nywele amezitengeza, amezichonga kweli kweli. It's rare by the way kwa mwanaume kuchukua muda hivyo. Yeah, very presentable.
Very presentable.
Very presentable.
Alafu brand yako ya African Boy ni brand ambayo inatajika, nimeshuhudia mpaka hapa Kenya ni brand ambayo inatajika. Na pia inahitajika kwa sababu watu wengi pia wanaiulizia ulizia.
Yeah.
So mimi ningependa kujua kwanza, what do you consider when you wake up wakati ambapo linapokuja swala la mavazi?
Mi the funny thing, watu wengi wananiuliza hivyo, lakini mimi huwaga nikiamka navaa kitu kwa sababu I have a lot of clothes. Na nguo nyingi sana. Yaani nanunua nguo kila siku, kila siku. Tena African Boy sasa hivi ipo. Every collection inayokuja mimi nakuwa naletewa as samples, kila nakuwa nazo nyingi. Kwa hiyo mimi naamka navaa kitu ambacho kinanifanya niwe comfortable, depends where I'm going. Nikiwa naenda sehemu hii, depends na vazi navaa, lakini I don't have a stylist. Ni mimi tu mwenyewe najua kuvaa hichi na hichi kiwe hivi hivi hivi.
Aha.
Yeah, that's it.
Kuna baadhi ya mastaa ambao wanasema huwa hawarudii nguo. Uko kwenye hiyo list?
Amna, mimi narudia nguo lakini sio mara. Nikivaa nguo leo naweza nikavaa after maybe 3 months. Yeah,
Kwa hivyo hii t-shirt baada ya miezi 3 ndio utaivaa tena labda.
tena hii inaweza sivae kabisa. African Boy, unajua African Boy ziko t-shirt ambazo hata mimi mwenyewe sijawahi kuzivaa. Mimi I can wear African Boy product from January to December, kila siku nisirudie t-shirt na bado.
Wacha.
Yeah, there's a lot of t-shirts, a lot. Kuna
Wow.
Ha?
zingine ambazo sijawahi hata mimi kuzivaa kwa sababu nikidesign, yeah, it's true.
Ha?
There's a lot of t-shirts African Boy.
Jamani beba Jux.
Hapa
365 t-shirts bila kurudia.
Huh?
tena zina kwa sababu hizo there is a hizi unaona hii ni African Boy logo tofauti na hii. Hizi logo ziko more than 200 and something and each ina rangi zote.
Ala.
Interest.
You understand? So hii ina black, ina red, ina blue, ina white, ina nini. So there's a lot of t-shirts. After tuache huko kuna hoodies, kuna jackets, kuna nini. So me I can wear all hii African Boy every single day without kurudia hata t-shirt moja.
Speak of branding Tuvizi.
Na zikabaki.
That's is key.
Little branding, eh?
Na viatu unarudiaga?
Yeah, viatu ni kitu ambacho narudia kwa sababu viatu ni kitu ambacho kuna baadhi ya viatu waga navipendaga viko vinini sana na viatu vinaingiliana kwenye nini. Yeah, lakini hata viatu pia siwezi nikavaa 3 or 4 days ziwe zinafuatana. Nitavaa labda 4 days kwa sababu navyo vingi pia.
Aha.
Yeah.
Hapo kwa viatu, huyu Tuvizi pia na viatu huyu. Huyu kaka na viatu, I
Napenda viatu sana.
Yeah.
can tell you. Na bei kweli kweli. Kwa wanawake labda ni nywele inakuwa ni kama shamba umenunua nzima. Kwa wanaume mara nyingi ni saa au viatu. Most expensive shoe, Jux, that you've ever owned.
Yeah, it's true.
How much did you spend?
$2,500.
Damn.
$2,500. Hiyo ni sawa na yes.
That's almost 250,000 Kenya shillings.
Yeah, hicho ndio kiatu ambacho nime spend hela nyingi.
Wow.
Yeah.
Kitu gani kilikuvutia kwenye hicho kiatu ambacho ulisema bwana acha nigaramike ninunue?
Ilikuwa ni loafers ya Versace. Ilikuwa ni loafers tu ya kuvalia labda jeans, suti. Yeah, nilikipenda kwa sababu ni kiatu pia ambacho naweza nikavalia mazingira mengi. Alafu ni kiatu ambacho nilikiona kuna mtu alikivaa afu mimi nikakipenda nikasema kwamba I have to get this. So nikasafiri. I remember I was in Dubai. Nilinunua Dubai kile kiatu. Yeah.
Nani alikuwa amevaa ukapenda? Nani wewe unamwangalia katika anapovaa unasema ah, huyu jamaa.
Alikuwa amevaa ASAP Rocky, alikuwa ameenda kwenye There's event at Met Gala, I think.
Yeah, Met Gala, yeah, for sure.
Yeah, niliona amevaa hiyo loafers, so mimi nikaipenda, nikasema I have to get this. Na vile viatu unajua vikitoka designers mara nyingi zinakuwa zikaagi sana. So time ambayo nimeona hiyo, bahati nzuri nikakikuta hiyo sehemu. Unajua sehemu nyingine unaweza kuambia bwana we are out of stock. Alafu nikakuta size yangu vizuri, so nikakichukua. Lakini it was long time ago, I'm talking about 4, 5 years ago.
So ukinunua kiatu kile, wewe unanunua tu kujiridhisha mwenyewe ama unanunua kwa sababu ya kumake statement, watu wakuelewe?
No. Kwa sababu kwanza there's a lot of fake shoes, you know that. Sometimes, yeah, sometimes hata ukivaa kiatu sometimes sasa hizi designers.
Very.
Yeah, unajua nini? Kile ni kiatu ambacho nilikuwa napenda, afu nilikuwa najua at that time siwezi kukipata sehemu yoyote ile nyingine. Na ni kiatu ambacho mimi nilikuwa nakipenda. And if you check on me hata page yangu, kama nitavaa designer basi nitavaa designer ambayo itakuwa ni yenyewe. Kama sitavaa designer bora sitavaa, yani sitavaa designer. So hicho ni kitu ambacho nakiangalia sana.
Kuna leo kuna story moja nimeona ina trend kwa mvalishaji mmoja anaitwa Diman Mkare.
Yeah.
Sijui kama ushamsikia. Diman Mkare ni miongoni mwa jamaa ambao wanapenda mambo ya look na ni kama fashion cop hapa nchini Kenya. Alikuwa anazungumza kuhusiana na jamaa fulani akisema kwamba alikuwa amevaa mavazi ambayo ni fake, lakini alikuwa ana indicate kwamba ni ya gharama. How would you tell that this shoe is fake? Mara nyingi unazingatia nini?
You know, it's sometimes even those people who make fake shoes, they make even the better quality hata ile original. So yeah,
Ala?
True.
inatokea.
That's true.
Unajua yani is very, kuna vitu vinaweza vikajulikana hivi sio, hivi ndio, hivi sio, hivi ndio, lakini kuna vingine huwezi kujua. Kwa hiyo wewe mwenyewe moyo wako, unajua kuna mtu mwingine anasema tu kabisa mimi am happy nimevaa kitu hichi. Lakini sometimes you can't tell, huwezi kujua hichi kiko hivi, hichi kiko hivi, yani hauwezi ukasema hivyo.
Ushaivaa fake?
Yeah, use nishawahi. Nyuma nyuma sana nimeshawahi, mwanzo mwanzo huko nimeshawahi, I can't lie. Nimeshawahi, kuna kitu ambacho nakiona kizuri lakini naenda. Yeah, lakini sasa hivi no, if I want something, if I
Wow. You go for them.
You go for it.
can't afford it, I'm gonna wait.
Bling bling hizo hizi
Yeah, even easy. Ndio maana muda mrefu sana hizi nimenunua 2 months ago, November ndo nimezinunua hizi, lakini yeah, hizi ni silver.
silver hiyo. Ina
Alafu kuna hizi haya mawe, hizi mawe sio diamonds, lakini ni mawe fulani jina lake inaitwa kama maisalis, kitu kama hicho. Ni mawe ambayo yanakuwa sio diamonds, kama America diamonds wanaziita, lakini zinakuwa sio VVS. Like, alafu huku chini ni silver.
Aha.
Yeah.
Na ambayo pia shingoni the same.
Yeah, same, all same.
Gharama yake
Sisemagi gharama, lakini it's expensive. It's a lot of money. Sipendagi kusemaga sana hivyo vitu.
Mkono utabaki nakwambia.
lakini
Yeah, lakini ni expensive.
inaweza nunua gari hizo chain umevaa. Yaani wewe look yako ya leo inaweza nunua gari gani tuseme kwa mfano?
Yeah. Inaweza kanunua gari, yeah.
Gari aina gani? Mercedes Benz.
Yeah, Mercedes Benz inaweza kanunua. Unajua Mercedes ziko model nyingi. Yeah.
Milioni 2-3 kwenda mbele.
Sasa hapo sitakuwa nataja bei.
Wewe mjanja.
Bling bling
Ah,
I love it.
alizovaa
mjanja is very
Ah,
Jux
smart.
mjanja.
zina thamani ya kununua Mercedes Benz.
Aha. Ndio hiyo.
Ambayo ni ploti ngapi hizo? Unanunua ploti hizo, unanunua ploti.
Hizo ploti nyingi Kangundo Road kama sijui ngapi? 10 hivi.
Unanunua ploti Mombasa pia umenunua ploti nzuri bado.
Hapo sasa.
Jamani, unaiweka kwenye shingo unatembea.
Kitengela.
Ukiishiwa unaweza ukaipiga bei. Ama
Yeah, ukiishiwa, lakini sasa utofauti kwamba unajua kwa sisi kama wasanii au nini, unaweza ukitaka hivyo unaweza, lakini kama mimi na prefer sana, unajua sisi ni watu ambao tuna nini, tunaangaliwa sana, tuna nini. Kwa kitu chochote ambacho mimi nakinunuaga, labda nashukuru Mwenyezi Mungu sijawahi kufikia hiyo hatua, lakini huaga natamanigi sana kwamba huaga vitu vyote huaga niviweke, au hata kama nakitoa tu kwa nini. Like yani napendaga kama nakuwa na kiatu kiwe cha muda. I love hata ukiangalia kwenye IG yangu, I've never deleted any pictures. Hata picha ambazo labda kwa watu nilikuwa nao nimeachana nao. Mimi napendaga vitu vyangu viwe vinakaa kwa sababu I believe that's my life. Ile ni journey ya maisha yangu. So kila chochote ambacho nitakuwa nacho nitakion, kama nitakuwa na uwezo wa kukiweka nafurahika zaidi.
Asante.
Ila namshukuru Mungu sijawahi kufikia hiyo hatua nikasema nifanye hivyo.
Jamani, anaitwa Juma Jux. Mcheki pale kwenye Instagram mazee, na pia na video ya hatari sana. Anajua sana kuvaa. Unajua, ingia kwenye YouTube angalia tu. Sasa hivi wakati tunaenda break, wewe angalia tu kwanza, afu tukirudi utaelewa nini tunakizungumzia.
Kijana mtanashati.
Mtanashati na anajielewa katika luku.
Ndio huyu sasa.
Anyway, round hii hapa ya pili mambo mseto mtu wangu tukiwa na mmiliki wa African Boy brand yani ndio tunapiga naye story na pia na zawadi kwa ajili yako.
Ah.
Zawadi gani? Stand by, utaweza kubaini hilo baadaye, ila kado unajua mafans wengi sana wamependa collaborations na pia hujakuwa mchoyo wa kufanya collaborations na wasanii wa Kenya, especially Kwa wasanii ambao wanatajika, umeweza kuonyesha connection kubwa na Wakenya na watu wana appreciate sana hicho kitu.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho ningependa kufahamu, unajua watu wengi wanafahamu kwamba kumpata Nyashinski na kuaga sio rahisi. Hata wasanii wenzako hata kutoka Tanzania na hapa nchini Kenya wamekaa kwenye hicho kiti na kusema the same thing kwamba namtafuta Nyashinski kumpata ni tabu.
Sindano katika nyasi.
How did you get him?
Nyashinski, I remember, in case you don't know, in 3 years now, ndio?
Yes, 3 years.
Yeah, nilikuwa natoa nyimbo yangu Utaniua. You just played it now. Ile nyimbo wakati nimetoa, Nyashinski, mimi nilikuwa ni fan wake muda tu from huko wakati ana crew yake everything. Nilikuwa ni mtu ambaye naamini, yani napenda anachokifanya. So talented. So nikawa tu, lakini hizo story pia mimi nilikuwa nazo kama watu wengine wanavyosema. Unajua, kumpata tu, there's one day nitafanya naye tu kazi. Kwa hiyo wakati nimetoa Utaniua alitweet yeye, akasema this is Juma Jakantage, akasema Juma Jux, this is dope song. So kwa sababu ni mtu ambaye pia nilikuwa nahitaji kufanya naye kazi, nikasema this is the time ambayo naweza nikamwambia kitu ambacho nahitaji. So nikamwambia thanks bro. I think I have something that tunaweza tukafanya kitakuwa kikali pia.
Kwenye tweet bado kwa sababu yeye hayuko WhatsApp.
No, alivyo nini hivyo mimi nilienda kumtumia DM.
Oh, ulim DM.
Sikuenda Twitter, mimi nikam DM. Akanijibu, akaniambia ya bwana sure bro, send it to me. Akanipa namba ya WhatsApp. Nikamtumia. Nilikuwa nisha record verse ya In Case You Don't Know, verse moja na chorus. Alivyoisikia ile nyimbo akaniambia bro, this is a smash hit. I'm gonna do a verse. Na kweli in just 2-3 days akanitumia verse.
Allah.
Yeah, akanitumia verse nikawa nayo. Ila ikachukua mwaka mzima kushoot video. After recording the song.
Okay, why did it take that long?
That's funny.
Yeah, because I think hata mimi pia nilikuwa na vitu navifanya, yeye pia alikuwa ni busy. Kuna time kama mara mbili nilimuuliza, akaniambia yuko busy. Alikuwa naye anafanya project zake. Unajua ndio kipindi kile alikuwa naye ndo amerudi tena na vitu vingi anafanya na shoot videos. So ikawa hivyo. Basi tukaenda, ikafika kuna muda mimi nikawa tukaconfirm, akaniambia kwa sababu tulifanya kama ilikuwa kama mwanzo wa mwaka, tukija kushoot mwishoni wa mwaka kama December hivi. So tukaja huku na Hanscana. Lakini the day ambayo nilikuwa naongea naye, I remember nimeongea naye kama jana, the next day nilikuwa nakuja. Akawa hapatikani tena kwa simu. So nikaja Nairobi.
Hata kwenye WhatsApp, maana huwa hayuko WhatsApp kwanza.
Nikaja hadi Nairobi, nikaja Nairobi, tumesha lipa watu wa equipment, everything.
Lakini hapatikani.
Hapatikani, like location watu washafika, alikuwa hapatikani, hapatikani. Nikamcheck manager wake. Nikamcheki anatumia kwenye iPhone, anatumia iCloud, yaani unacheki naye kwenye iCloud. Akaniambia mcheki huko, nikamcheki. Pia akajibu afu akapotea tena. Tukasema bwana anyway, let's tusubiri. Tukaenda tukani. Basi mimi nikatoka nikaenda kuna sehemu nakumbuka nilienda kutafuta outfit. Narudi namkuta yuko kaja location, kashavaa kila kitu yuko vizuri.
Ada.
Yeah. He just came, yuko poa kabisa. Nikamwambia do you need a stylist? Akaniambia no, mimi I'm good. Nishajisort na nilikuwa nishakuja na vitu vyake. Basi amekuja pale akashoot part zake vizuri, proper kabisa. Akaniambia bwana it's good. Nikamwambia poa, akaniambia poa bro, hamna noma, this is a nice song. Akatoka video tukamaliza, nikamtumia video, akanijibu, akaniambia nice, akapost. Then ilikuwa hivyo.
Interesting.
Okay.
Then after hapo tukawa tu tunaongea taratibu. Kuna kipindi akaomba management yangu anataka nini? Stem, anataka beat na nini kwa sababu ya kufanyia show. Ya kwa sababu nyimbo imeshakuwa kubwa, so hata kwenye performance zake awe nini, kwa tukamtumia. Yeah, tukawa tunaongea mara moja moja, tunako nini hivyo.
Mpaka saa hizi bado mko kwenye mawasiliano hivyo ama bado hapatikani?
Sasa kumpata sasa. Unajua kama hapa sasa hivi, kama sasa hivi kwa sababu kila mimi nikija tena Kenya kuna wasanii ambao niko nao karibu waga na wacheki kama inakuwa ni vizuri tu Amini City. Yeye ni msanii ambaye mmoja I think kwa sababu nimefika asubuhi lazima nitamtumia DM. Nitamtumia tunaona in town in case akiona, ni wote nawatumiaga. Najua kila mtu anakuwa yuko busy na mambo yake na nini. But nitawataarifu wote ambao nafanya nao kazi. That's what I do every time nakuja kwenye mji wao.
I say amazing.
Interesting.
Nyashinski ni mtu na principles zake na ni zake.
Yeah.
Unajua? Kila mmoja na za kwake.
Yeah.
Otile Brown, Regina ni hit mpaka kesho.
Yeah.
Ni ngoma ambayo sidhani kama itawahi kushuka pale.
Yeah.
Na ilikuwa ni ngoma moja ambayo bado ni ngoma pendwa. How was it working with Otile? Mlipatana vipi naye na how did you come together and make this smashing hit?
Otile nilikuwa connected na Hanscana, lakini pia Otile nilikuwa namjua. There's one song nilikuwa naipenda sana nyimbo yake. Inaitwa, I don't remember the name, nyimbo fulani hivi. Nilikuwa kutoka Coke Studio nikasema nyimbo ambayo ya Kenya naipenda ni hii. Niliposema tu vile kwa interview nadhani alisikia, pia yeye akanicheki akaniambia pia anapenda mimi kazi yangu. Tukapanga, nikamwambia okay, tunaweza tukafanya kitu chochote. Lakini ilichukua pia muda. Kipindi ambacho nakuja kushoot In Case You Don't Know ya Nyashinski. Hanscana akaniambia bwana, I think Otile kuna kazi anataka tufanye pamoja. Nikasema no problem, mambo yakawa tena mengi. Ikapita tena muda mwingine mrefu tena almost 6 months.
Akaja Tanzania, tukawa tunawasiliana, akanicheki, tukaja, tukaenda studio.
Aha. Aha.
Yeye ndo alikuwa na nyimbo kabisa, alikuwa na nyimbo kama tatu. Alikuwa na hiyo nyimbo Regina, alikuwa na ile nyimbo ambayo amefanya na Alikiba pia.
Ah, hiyo ah.
Alikuwa zilikuwa yeye. Kwa hiyo alipo akaniambia na one of these songs ipi tufanye? Mimi nilivyosikiliza, mimi nilichagua Regina. Nikasema I want this. Tunaweza tukaifanya hii. So tukaenda studio.
Ah.
I remember kwa Haba pale tukashirikiana kwa pamoja.
Eh.
Verse yangu niseme tu kweli, yani tulikuwa tunashirikiana wote. Otile pia alicheza part kubwa kwenye my verse kwa sababu yeye pia yeye, kwa sababu mimi hapa nachoamini kwenye collab, when tunakutana wasanii ambao wanatoka kwenye nchi tofauti, japo Tanzania wote ni East Africa, lakini kuna vitu vyenu nyinyi wa Kenya mnakuwa mnavipenda zaidi, na mimi kwetu wa Tanzania kuna vitu ambavyo tunavipenda.
Eh. Eh. Ndio.
So inakuwa mafans wanapenda sana, ndio maana hata ukuta international artist anaimba neno la Kiswahili, fans wanafurahi.
Wanafurahi sana.
So nikamwambia Otile, kuna verse yangu I want something that tukiiweka labda wanaweza kuwa Wakenya wanaweza
Eh. Eh.
Relatable.
wakanini maneno the way nini, akaniambia no problem.
Eh.
Na mimi kuna verse yake kuna vitu ambavyo vitakuwa nini. So tulishirikiana wote kwa pamoja, ngoma tukairekodi ule ule usiku.
Eh. Eh.
Yeye akaja huku pia akaboresha verse yake, kwa sababu alikuwa anasema nirekodi haraka, lakini mimi yangu nilimaliza pale pale, kuna vitu tukavibadilisha.
Eh. Eh. Love, na unajua Jux mazee amekuja hapa kwa ajili ya kutambulisha kazi yake hivi. So let's talk about love kidogo eh?
Yeah.
Before we proceed to the song. That's a smashing hit. So Jux, mimi ningependa kujua kitu gani ambacho huwa kinapelekea wewe kuvunja mahusiano yako na maex wako? Mara nyingi huwa ni wao hawakuelewi ama wewe ndio huwaelewi?
Kiukweli naweza nikasema kwamba mimi nasemaga siku zote labda muda tu, yani kitu ambacho kinakuwa labda kiko nini kwako. Mara nyingi inakuwaga sometimes labda mimi kutokana na kazi yangu, mazingira yangu na jinsi ninavyokuwa, sometimes inakuwaga wao. Lakini mimi pia ni mtu ambaye pia nakaaga na watu wanaona tu hivyo, lakini mimi ni mtu ambaye katika mahusiano nakaaga na wasichana wangu muda mrefu kidogo.
Yeah.
Yani msichana wangu ambaye nimekaa naye kwa muda mfupi ni msichana ambaye alikuwa ni Naika ule Mchina, ndo nimekaa naye muda mdogo kwa sababu nimekaa naye kama mwaka mmoja hivi na kitu.
Yeah.
Lakini before that nimekaa na msichana wangu for 6 years. Nyuma yake nikakaa for 3 years, nakaga sana. Sema watu unajua wanaonaga ile moment tu na wanasema mbona imekuwa hivi, lakini mimi nakaga muda mrefu.
But kawaida hata kama imekaa miaka 10, 6, 3, kitu gani ambacho kinapelekea ni kama Naika ulimkosea alikukosea?
No, Naika ni kitu ambacho Naika sababu kubwa ni we was very okay but it was just long distance. Kwa sababu kwa kazi yangu mimi kwa nchi ambayo nipo, kazi yangu ni muziki, vitu vyangu vyote nimewekeza biashara zangu. Yeye alikuwa amesomea mambo ya kufanya kama mambo ya surgery. Unajua kule kwao Asia hicho ni kitu kikubwa sana. Alikuwa amesomea for almost 8 years ka graduate. Kwa hiyo ilibidi aende kufanya kazi kule. Na ni mbali kwa sababu ni Thailand. Kwa hiyo sasa tukawa tunaangalia every time we meet inakuwa kama vacation and everybody is excited na mwenzake, kila mtu anaonyesha mazuri yake. You know, if you have your girlfriend, you don't see each other for maybe 3 or 4 months. Mkikutana hamwezi hata mkajiona makosa yenu.
Kweli.
It's like everybody wanna show sehemu nzuri yake. So inakuwa tena inaenda, kuna muda muonani, mawasiliano yanakuwa yako hivi, time difference. So sisi wenyewe, mimi mwenyewe ndo nilianza kumwambia, nikamwambia this I think ndio, lakini hatuwezi, wewe huwezi kuja huku, mimi siwezi kuja huku kutokana na situation jinsi ilivyo. Imetokea hivyo, tunapendana, lakini I don't think this will work.
Si ungemuoa tu ukamweka Tanzania ukamhamisha.
Lakini sasa hata ningemweka kwa kitu ambacho yeye amekisomea kwa muda na ilikuwa ni dream yake. Alikuwa yeye amesomea kitu cha kufanyia watu surgery nini na nini. Tanzania au Afrika hicho ni kitu ambacho watu hawakubaliani nacho sana. Kwa hiyo yeye ningemleta huku ni kwa sababu kuna kipindi alishia kuniambia kabisa kwamba je, naweza labda kuna hospitali yote naweza nikamwambia no. Kwanza kwa Afrika hicho kitu ambacho kwa sisi hatukikubaliagi hicho kitu. Tofauti na utamaduni wenu nyinyi. So it was hard. Na mimi siwezi sasa hivi nikasema niache mziki, niache biashara zangu, niende Thailand, naenda kuanza upya yani. Kule sasa tunakuwa nani tena?
Kwa hivyo hisia ziko pale pale.
Yeah, it was love inakuwepo kwa sababu sasa hivi bado we talk, tunaongea. Mimi nimeendelea na maisha yangu, tulikuwa tuna ugomvi wote, lakini hiyo ndio kwa sababu kubwa, kwa sababu
Lakini tuseme akija holiday yake, akija hapo wewe ndio unampokea, anakaa kwako kwenye bedroom yako.
No, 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 not now. Mimi sasa hivi niko kwenye mahusiano mengine.
Sasa ndio tunakuja huko.
Yeah, kwa sasa hivi haiwezekani.
Kuna wale ambao walihisi kwamba Naika it was too fast, like ulimove on na Naika too fast maybe baada ya kuachana na Vanessa. Watu wengine walichukulia hivyo. Set that record straight. Was it?
No, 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 it was not. Kwa sababu mimi na Vanessa tuliachana muda. Watu wamekuja kujua almost imepita karibia miezi 8 nenda mwaka. Unaelewa? Na hiyo miezi 8 mwaka ndo kabisa ile hatuko kabisa nini, lakini pia kuwa hata tumetengana ilikuwa hata zaidi ya hiyo, zaidi hata ya mwaka na kitu.
Okay.
So na hii kadi wanakuja kumuona Nimeshapita muda mrefu sana. Yaani wanakuja kujua mimi na yeye hatuko sawa, ndio wanakuja kumuona yule, wakati hawajui sisi nyuma tulikuwa tushakuwa. Na hata yeye mwenyewe alisema, I remember kuna video moja alikuja kusema mbona mimi na Jux we have been not together more than even 8 months.
Ah.
Lakini nyinyi ndio mnaona sasa hivi mko.
Ah.
Kwa hiyo watu wengi walikuwa hawajui kutokana walikuwa hawajui kama mimi na nani tulikuwa tumeachana. So lakini it was not that fast kwa sababu hata wasichana wengi wa Asia ni wasichana ambao naweza nikasema kwamba wana ugumu wao kwenye kumwamini mtu, na wakimwamini mtu pia ni wagumu sana kumfanyia labda kuwa tofauti naye au kumcheat na nini.
Okay. Eh.
Utamaduni wao uko hivyo. Na ni wasichana ambao wanaweza kufanya chochote kwa sababu ya mapenzi.
Ah.
So you have to be very careful.
We.
Mimi nimesoma China, so I know them. Ni wasichana ambao wanaweza kujiua, suicide.
Huh?
We.
Ya wakipenda.
Kama Raika alifanya nini? Alishaifanya nini yani kwa sababu ya mapenzi?
No, for situation yetu hata yeye pia mazingira aliyaona yalikuwa yako hivyo.
Okay.
Alafu tulikuwa kila tukikutana tunakutana kwenye moments, maybe we going vacation wapi. So tulikuwa ndio tunapendana, lakini hatukuwahi kufikia ile kwenye kile kiwango.
Okay.
Sasa tulikuwa tunaelekea kule ndo labda ingekuwa hata matatizo mabaya zaidi.
Okay.
Yeah.
Kuna kademu unakaposti posti lakini mgongo mgongo, miguu miguu, unamficha ficha, tuna kila siku tunaangalia angalia mbona sasa ile kwa nini unamficha ficha hivi?
Teasing, teasing.
Wale wengine walikuwa wafichi mjomba.
Teasing.
No, I think kila kitu kina muda wake.
Eh.
Na hata ukitaka kuangalia hicho kipindi ambacho kimefanyika hivyo ni kipindi hichi cha Valentine's.
Mm. Mm.
By the way, ilikuwa birthday yake. Yaani birthday yake
Naona mbwembwe zile unamleta mfungulia mlango.
it was birthday yake ilikuwa ni tarehe 15, tarehe 14 ilikuwa Valentine.
Anaonyesha.
Kwa hiyo midnight ile tarehe I mean tarehe saa 6 ya tarehe 14 inabadilika siku.
Eh.
So Valentine imejumlisha na birthday.
Eh.
So nikasema la so mbaya, let me just do something for her. Lakini pia tumekuwa kwa muda mrefu pia.
Eh. Nini inafanya awe tofauti wewe na hao wengine wote? Maanake hapo kidogo unaonekana da umedata.
No, it's just love. Na mimi pia nakuwa kimawazo, nakuwa kiakili, mambo yanabadilika, maisha yanabadilika. Na yeye pia kuna vitu ambavyo kwake mimi navipenda kama mwanamke.
Mtanzania?
Sasa hiyo siwezi kusema bado.
Anaweza kuwa ni Mkenya yule.
Watajua.
Hapana.
Siwezi nikasema kwa sababu na pia yeye sio mtu wa apendi pia mtu, sio mtu wa mitandao sana. Hata hivyo vitu ambavyo vimeonekana pale mimi nimevilazimisha sana vifanyike vile.
Mm. Ah. Sasa unajua siku zinaenda bro. Sijui kama wewe umejiwekea mpaka lini ndio wewe umeoa.
Unajua mimi nasemaga katika mapenzi bora unasemaga bora ukosee, wanasema ukosee hata kuchagua kazi na nini, lakini usikosee kuchagua mke.
Mm. Mm.
Mimi naamini mke bora, naamini itafika tu muda utasema kabisa ni nini. Kwa hiyo mimi yani natamani kwa sababu kweli umri wangu naenda na nini na hicho kitu ambacho ni cha baraka kwenye dunia yetu hii. So muda ukifika tutakuwa sahihi na
2022 yani haipiti kwa yani kwa ufupi unajaribu kutuambia ama 2023 haipiti ama.
Ya inawezekana Mwenyezi Mungu tu unajua mapenzi hayafichiki na huwezi kushindana nayo.
Lakini jamani tunapanga sisi alafu Mungu anaamua. Lakini wewe mwenyewe mpango wako ni gani brother?
Mimi mipango wangu Mungu anijalie, anipe mke ambaye anaweza akawa bora.
Si ndio huyu umempata ama unaona kwamba bado?
Ni bado ndio maana nikasema ni bado tunaendelea, yani bado tunaendelea kuangalia.
Kule hayuko anajua yani upo nami lakini bado unatafuta.
Sitafuti, lakini tunazidi sisi kujuana zaidi na kuwekeana mizizi ambayo iko strong.
Hey, Jesus.
Hakuna kitu kibaya mnaingia kwenye ndoa alafu baada ya few days kuna kitu kinatokea. So bado sisi tunaangalia makosa yetu, kasoro zetu nini.
Ah, kweli, kweli.
Yeah, so ikifika time bwana tuna shoot.
Jux, DM yako inashiba sana kwanza ma DM ya watoto wa kike.
Yeah.
True story. Obvious. Ushakutana na DM yani kutoka kwa, sisemi utaje mtu. Lakini ushakutana na DM kutoka kwa mtu celebrity.
Wengi.
Wakikwambia kabisa ninakutaka kimapenzi.
Unamaanisha kuniambia wanataka?
Eh.
No, celebrities wengi watanicheki tu, maybe wataniambia wanapenda.
Na hiyo kuna ile unaweza sema huyu hapa naona njia anayopita huyu.
Nisiongee uongo nikachuma dhambi. Wengi celebrities wakinicheki wananiambia tu bwana tunapenda kazi yako, au sometimes nimeposti picha wanaweza wakalike, waka DM kwamba they appreciate kile kitu, lakini kunifuata straight kuniambia hivyo ni sio wengi.
Eh. Ah. Wewe mwenyewe pia ushajikuta kwamba umeingia kwenye DM ya binti fulani hivi kumwambia kuna vile
Yeah, nimeshawahi.
kama nani?
Siwezi kumtaja sasa.
Mbona una panic? Kwani nasema
Si panic, siwezi. Sasa nitamtaja kama ni msanii fulani. I can't do that. Lakini nimeshawahi kumfuata msichana nikamwambia.
Ele. Jamani, kitu kizuri kikubwa ambacho Jux amekuletea, naomba nimpe nafasi aweze kukitambulisha kwa Wakenya.
Hey. Hey.
Okay, bwana, for the first time kwenye Mambo Mseto, nyimbo yangu, wimbo wangu mpya kabisa ambao utatoka kwenye albamu yangu ambayo itatoka mwaka huu. Ni mojawapo inaitwa I Love You. Nimemshirikisha Jackie, she's from Ghana. Ka produce my producer anaitwa Fox, Fox Medit is a new producer. Mastered by Cheese and Brain. Ya, ni nyimbo ya mapenzi na ku appreciate tu mpenzi wako na kujua thamani yake. So I love you for the first time.
Sikia.